GDM International, a home of miracles, signs and wonders, and a God-seeking family church.
Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Daudi kasema
Under the anointing and stewardship of the man of God, Apostle and Prophet Francis Irungu.
akiongea Yesu ameongea.
Many lame have walked, many miracle babies have been born to barren mothers, many blind, deaf and dumb have been miraculously healed, thousands of broken families have been restored, and over 1,000 people have received visas and green cards.
Namwita
Many have been prayed for over the phone from far and wide and have got instant healing.
ninaimba kwa sababu.
Many have been totally delivered.
Is it possible to meet the man of God face to face, one-on-one, away from the crowd and cameras privately? If you wish so, call the numbers on your screen or SMS to book private appointment. The man of God is available for this special service on Wednesday from 9 a.m. to 2 p.m.
Nimeanza topic ya kufunza kuhusu imani na jinsi ya kupropagate imani na kuifanyisha kazi. There are many people who have money, there are many people who don't have money, there are people struggling. But I want to tell you, the moment I teach this topic, I tell you, you cannot afford to miss. I teach this topic, you start exercising faith. Faith unlocks. Mark chapter 11, answer verse 21.
Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka.
Okay. And Peter remembered and said to him, Rabbi, look, the fig tree that you cast has withered. And Jesus answered, have faith in God.
Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu.
Have faith in God. Have the faith that is in God. Amen. Huwezi muamini Mungu, lakini unaweza kuwa na imani ya Mungu. Amen. Uislamu ni imani. Imani ya Kiislamu. Na hii yetu ni imani ya nini? Ya Kikristo. Naongea na mtu hapa. Sasa tuko na imani ya Mungu. Si tunamwamini, tunapokeanga. Biblia inasema tunapewa imani. And to each and every one of us we are given a measure of faith. Kila mtu anapewa kiwango ya imani. Wacha niendelee. Juu naongea kuhusu imani, lakini nataka kuonyesha kitu very powerful hapa. Na Mungu anaenda kukubariki. Okay. Truly I say, have faith in God. Truly I say to you, whoever says to this mountain, be taken up and thrown into the sea, and has no doubt in his heart, but believe that what he says will come to pass, it will be done for him. Therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. And whenever you stand praying, forgive if you have anything against anyone, so that your Father also who is in heaven may forgive you your trespasses. Biblia inatuonyesha, ninaongea kuhusu, amen, manifestation of faith. Praise the Lord. When you eat food, food is manifested in your body. When you eat a lot, you become big. When you eat little, you become, amen. Chakula huwa kinaonekana kwa mwili. Yaani ukikula ndio tunajua kama unakulanga vizuri ama unakula vibaya. Now, when you have faith, faith is manifested in works. Faith is manifested in works. Faith cannot be seen. What is seen is your works. Imani haionekani, kile kinaonekana ni matendo. Utanitambuaje kama nimeokoka? Tazama matendo. Now, the Bible here talks about Jesus and Peter. There is an encounter between Jesus and his disciples. And the Bible says one day Jesus went, and that was a season when the fig tree was supposed to have borne fruits. But when Jesus looked at the fig tree, he found the fig tree didn't have any fruit, so he cast it. And said, from today, hutachunwa matunda yoyote, you will die. And when the disciples looked at the fig tree, hawakuona imekufa, waliona tu imeambiwa na Yesu akaenda. But when they were coming back, Peter looked at the fig tree and he found, lo, it had withered. Ilikuwa imekauka. Ndio Peter, Bible inasema hapa, Peter remembered and said to Jesus, Rabbi, truly the fig tree that you cast had withered. Instead of Jesus saying yes, akamfunza kitu. Akamwambia, whosoever shall believe. Amen. Kwanza akamwambia, have faith in God. Kuwa na imani iliyo ndani ya Mungu.
When I'm praying, I don't use my faith. I use the faith in God. Let me show you a very good example. The chief can arrest you. Chief can arrest you. Not because that chief is a foreigner in your village. He is somebody that you know. But he will arrest you because he is having the authority from the office of the president. In fact, the chief's camp huwa imeandikwa office of the president, the chief's camp. Office of the president, district commissioner. Office, am I talking to somebody here? So they are using the authority. Amen. Polisi ni mtu wa kawaida, akipigwa risasi anaweza kufa. Si hata hapa tuko na polisi. Na akipigwa risasi atakufa. But you cannot challenge a police officer. Why? He is not using his authority. He is using the authority. Amen. Amen. Ile amepewa na ameamini ya kwamba hiyo authority amepewa anaweza itumia. Now, imani tulio nayo si yetu. Tuko na president ako mbinguni. Amen. Tuko na mfalme ako mbinguni. Sasa Yesu akaambia Peter, kuwa na imani iliyo ndani ya Mungu. Have faith in God. Alafu whosoever shall tell this mountain. Mlima sasa. Faith is beyond your circumstances. Number one, imani ni zaidi ya mazingira yako. Unaweza kuona katika mazingira yako hakuna dalili ya baraka yoyote, hakuna dalili. Nakwambia hata ukiona hakuna dalili, nakwambia kuna mambo isiyoonekana ambayo imekuzunguka, na hiyo mambo isiyoonekana inagojea uwe na imani na Mungu. Ukiinena goja. The Bible says Jesus akasema, nimesema number one, imani ulio nayo si yako, ni ya Mungu. Amen. Wakati unaomba hauombi ni kama wewe ndio utafanya, unaomba ukijua Mungu ndiye atafanya. Amen. Mtoto wako akikuomba mkate hakuangi na doubt ati mkate haitatokea, anajuanga utaleta. Hata kama uko nayo saa hiyo utaleta. Ndio Yesu akaambia Petro, nimelaani mti. Hamkuona ikikauka saa hiyo, lakini saa hii mmerudi mmepata imekauka. Kuna mambo tutaamini leo, lakini kesho itatokezea. Kuna mambo tutaamini leo. Amen. Wachani nimalize. Akasema nini? Nisomee hapo. Truly I say unto you.
Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu.
Aha.
Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu,
Sasa kitu ya pili ni kuambia mdomo. God, imani ile Mungu ako nayo ni imani ingine ya kuongea. Si imani ya kunyamaza. Ati nagojea Mungu. Hakuna imani ya kugojea. Imani iliyoko ni ya kuongea. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kuna anko alikwambia atakuinua, haujaongea. Leo nitakupatia power, utamuongelesha na atasikia. Aya. Na akasema hivi, hakusema yote ataamini mkate, akasema kwanza mlima, kitu ngumu. Yote ataamini. Yote atafanya nini? Hebu soma.
amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba haya amesema yametukia
Kitu ya pili, asiwe na shaka nini?
moyoni mwake.
Kitu ya kwanza, imani si yako. Kitu ya pili, kuambia mdomo, mambo ya mdomo, kuongea. Hiyo imani ambayo unaamini unaiongea. Kama unaamini unaweza kuwa na gari, unasema kabla mwaka huu ishe nitakuwa na gari. Kabla mwaka huu ishe nitakuwa na nyumba. Kabla mwaka huu ishe. Na leo nimekuja kuongea na nitaongea. Na utaona vile itatokea. Amen. Nitaongea plot yako utaiona. Sikiza, imani ambayo tunaambiwa hapa ni the faith that is in Genesis chapter 1. Bible inasema in the beginning God created heaven and earth, and the earth was null and void. Then the Lord said, Mungu akane, let there be. Akasema wacha kuwe. Kitu ambacho hakikuweko kikakuweko. Hiyo ndio imani tuliyo nayo. Kitu ambacho hauna kitatokea. Kitu ambacho hauna kitatokea. Kitu ambacho hauna kitatokea. Naona shamba yako, naona gari yako, ninaona mume wako, ninaona nyumba yako. Kitu ambayo haiko itatokea, itatokea, itatokea. Sema amen. Sema amen. Watu wanatafuta pesa. Usitafute pesa, tafuta imani. Ninasema tafuta imani.
Biblia inasema yote ataambia mti huu, ataambia mlima huu, ng'oka uingie baharini. Na do not doubt, usidoubt, kwa maana si kwa uwezo wako, si kwa mamlaka yako. It is not by your power, neither by your might, but by the Spirit of the Lord, by the Spirit of the Lord. Do you believe it? Do I have a believer? Do I have a believer? Sema amen. Tulia. Sasa imani ni nini? Imani ni kuamini, na imani haijakamilika bila kune, na imani haijakamilika bila kuacha kudau. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Sasa hapa ambapo unaongea, ni nini kinakudrive kuongea? Ni nini kinakudrive kusema kitu ambacho hakiko ni kama kiko? Number 1, neno la Mungu. Bible inasema the word of God is sharper than a double-edged sword. It penetrates kwa spirit, kwa mifupa, kwa nyama. Inateremka hadi pale kansa yako. Inakata yeye. Inateremka pale HIV yako. Inakata yeye. Inateremka pale laana iko. The word of God.
Amen.
Kila taifa liko na katiba ya Amen. Na ukienda kinyume na katiba unafu. Leo tutafunga mapepo yote imeenda kinyume na katiba ya neno la Bwana. Nasema laana inafungwa, mapepo inafungwa, uchawi unafungwa. Sema amen. Niendelee nisiendelee? So imani ni kwanza unaona mlima. Ukiona mlima unaangalia pande ingi. Unajua ule Mungu alisema dunia iwe, ndiye bado alisema milima hii. Ukimwamini nao utasema kama hiyo mlima Mungu ulisema iwe ninaiondoa, na Mungu naye ataiondoa. Naongea na mtu hapa. Hii imani yako kabla wengine wajui inafanya kazi, wache ikupatie nyumba na shamba na ikupatie mali. Ningekuwa wewe ningepiga nduru yangu yote. Niendelee nisiendelee? Amen. Imani lazima unene. Na Biblia inasema bila kudoubt. So ni nini inaondoa doubt? Neno. Kwa maana neno ni katiba ya mbinguni. Na Mungu amejifunga na hilo neno. Kile ameandika atatimiza. Kwa hivyo ni wewe uchukue hilo neno. Bible haisemi Mungu akuambie sikiza, sikiza, sikiza. Biblia haisemi ungojee Mungu akuambie ati mlima iondoke. Ni wewe yeyote. Inasema yeyote, hata kama wewe haujui imani ni nini, yeyote, yeyote abarikiwe leo, yeyote anunue shamba leo, yeyote apate gari leo, yeyote aokolewe.
Amen.
Nani anaenda kubarikiwa? Yeyote. Nani anaenda kubarikiwa? Naongea na wewe. Yule alikuroga, alikuroga na nini? Alikuroga na nini? Alikuroga na nini?
Na maneno.
Alikuroga na nini?
Na maneno.
Na sisi tunamfunga na nini?
Na maneno.
Tunamfunga na nini?
Na maneno.
Alikuroga na nini?
Na maneno.
Tutamfunga na nini?
Maneno.
Sema afungwe na ashindwe. Kuna kitu iko ndani yako nikinena.
Oh yes.
DNA inabadilika. Kama ulikuwa unaelekea Korogocho, unaelekea Muthaiga. Kama ulikuwa unaenda Gishagi, unaenda Majuu. Niendelee. Kitu ya pili inafanya mtu anene. Tunaongea imani, eh? Kunena. Kitu ya pili, maono. Maono ni nini? Unaweza kuwa katika wakati unafanya kazi unasikia tu utanunua gari, unasikia. Unasikia kiondo, kiondo, kiondo ndani yako. Unasikia kiundu, kiundu ndani yako. Maono. Maono ya kwanza ni kitu unasikia. Maono ya pili ndoto, ndoto, ndoto. Kama uliota ukiolewa, nataka unene utaolewa. Kama uliota ukienda majuu, nena, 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 nena. Nena, nena. Sema amen. Yeyote atafanya nini? Ataamini. Na aambie hii mti, aambie hii mlima, ainene, toka bila kudoubt. Wezi ukadoubt. Kwa maana yule alikuroga hakudoubt na ulirogeka. Na wewe usidoubt kujirogoa. Naongea na mtu hapa. Mti ilinenewa kufa na haikukufa saa hiyo, waliporudi wakaona imede.
Imededi.
Nakwambia kesho. Kesho kuna vitu tayari zina dedi. Zina dedi. Zina dedi. So imani, have faith in God. Kuwa na imani iliyo ndani ya nani? Imani ya Mungu ni nini? Akasema na kuwe, let there be. Akanena, let there be the light, and there was light. Let there be. Mungu hawezi jidoubt. God cannot doubt himself. Sikiza. Bible inasema Mungu alisema let there be, akasema na ikawa. Na amekupatia hiyo power ya kusema. Ni nini unataka? Ni nini unataka wewe? Sema, ni nini unataka? Sema na nini wewe ninaambia? Ni nini unataka? Sema moja kwa moja. Sema moja kwa moja. Sema sasa, mimi ninataka lori. Ninataka watu ambao wamebarikiwa. Ninaomba hawa wote wainuliwe. Ninasema wainuliwe. Sikiza sasa. Sasa ile kitu iko hapa. Kudoubt Mungu ni ngumu. Akasema yeyote ataambia hii mlima itoke na ijirushe kwenye mto, na asifanye nini? Soma hapo.
Yeyote atakayewaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake.
Asione shaka na Mungu. Asione shaka moyoni mwa. Ni nini nafanya mtu asibarikiwe? Si Mungu, ni shaka. Unakuwa na shaka na wewe mwenyewe. Unanena neno alafu huoni kama litatimia. Kuanzia leo ukinena unaondokea hapo. Okay, wapendwa, inakuwa hivi. Biblia inasema verses kama 4. Number 1, God is looking upon his word to perform it. Number 2, God is looking upon his word to fulfill it. Hizo ni verse mbili tofauti. Number 3, naongea na mtu hapa. The word of God is forever settled in heaven. Neno la Mungu shina lake liko mbinguni. Mungu haangalii neno hapa, anaangalia akiwa mbinguni, anasema hii nimesikia nani ameomba hii, timiza. Biblia inasema Kornelio akaomba, malaika akaja akamwambia maombi yako na zaka yako imefika kiti cha enzi. Wapendwa, leo ninaomba kama maombi yako imefika kiti cha enzi, anza kupokea. Number 4 ya hiyo mstari ya Mungu anatazama neno. Inasema there is no word. Inasema like the way the rain falls from heaven, inashuka chini, inalowesha mchanga, kunatokea miche, ndivyo neno la Mungu linashuka, na anasema halitamrudia. Kama kuna neno nilinena utaenda majua, halitamrudia kabla hujaenda. Kama nilisema unaolewa, haitamrudia kabla haijafanya nini? Haijatimiza, without fulfilling its purpose and prospering in it. Na wewe ukinena, malaika wanagojea unene. Malaika wanagojea. Mungu alisema na iwe. Alisema na iwe na ikawa. Ninasema the moment unanena, mapepo ile ilikuwa imekamata baraka yako inaondoka. Ningetaka kukuambia kabla uzaliwe tumboni mwa mamako, Mungu anasema alikujua, alikuchagua, alikuwekea baraka. Na mimi nasema saa hii, let there be money. Let there be blessings. Unajua mimi nikiwaangalia mimi sioni watu, ninaona roho moja. Inaitwa roho ya roho wa Mungu. Ako ndani ya kila mtu. Amen. Mpendwa mtazamaji, umeweza kujionea kama ni miujiza, umeona yale ambayo yanafanyika. Kama ni huduma, unaona kile kinafanyika. Kwa maana huduma mzuri ni ile ambayo inafichua kile ambacho kinasumbua maisha yako, na unapata nafasi ya kutubu, unapata nafasi ya kulilia jina la Bwana. Mungu naye anakubariki. Kisha umeweza kuona miujiza ingine ya ajabu, viwete wanatembea, wale wanateseka Mungu anawafungua. Mungu akubariki sana. Nimeongea kuhusu imani, na katika imani lazima urelease kile uko nacho ili Mungu akitumie. Wakati Mungu aliambia Ibrahim atampatia mtoto, alimwambia nitolee Isaka muue. Ibrahim akauliza, Mungu anayepeana tena ananiambia nimuue? Most of you, you have never sacrificed any figure of money, heavy figure, highest figure of sacrifice, hadi ukasikia ni kama umekufa. That is why you're still wobbling in finances. Many of you hujajisacrifice katika maombi, prayer and fasting. That is why you're still weak spiritually. Many of you hujajisacrifice mdomo yako, kuchunga mdomo isiongee mabaya, kuichunga na kutubu hadi unapata mchana mzima imepita bila kuongea mabaya. Na kile unapanda unakivuna pande ingine. Ukipandia na huku si lazima uvune huko, unapata unavunia na huku. Kuna vitu ulifanya mashambani unazivunia Nairobi. I want to tell you, it is time to put your faith into action. It is time to Sacrifice. Kile unataka zaidi, kitoe kwa zaidi. Kama unataka breakthrough ya kifedha, toa fedha zaidi. Baba, na ni katika jina la Yesu, tazama huyu ameenda kiwango zaidi. Tazama huyu amejiweka kiwango zaidi katika matoleo yako, kiwango zaidi katika matoleo yake amejisacrifice, katika maombi amejisacrifice, katika fasting amejisacrifice, katika neno amejisacrifice, ili imani yake ifanye kazi, ili imkomboe. Ile imani ambayo anapokea wakati huu wa kujitoa, vile anajitoa, na wewe Bwana mtazame na jicho la huruma, ubariki maisha yake. Ondoa shida za ndoa sababu ya huyu mama, ondoa shida za ndoa sababu ya hii sacrifice ya huyu mzee, ondoa shida za magonjwa sababu ya sacrifice ya hawa, ondoa shida za kukosa kazi, ondoa shida za kutoolewa, ondoa shida za kutoenda ng'ambo, ondoa shida za kutobarikiwa, ondoa shida za kilio na mateso. Ninaachilia power, ninaachilia anointing, ninaachilia favor, ninaachilia glory, ninaachilia anointing. Receive it now and forevermore in the name of Jesus. Amen. God bless you so much. Usije ukasahau ya kwamba Jumapili hii tuko na ibada very special hapa kanisani, inaitwa Miracle Signs and Wonders Explosion Service. Alafu tarehe 25 hadi tarehe 1 ya mwezi wa Septemba tutakuwa na conference moja kubwa sana hapa. Njoo ukutane na nabii, hata hajatoka Kenya, anaweza kuita hata jina lako, atakuhudumia. Kumbuka hii ni conference, mambo yaliyofichika itafichuliwa na Mungu atakwenda kukubariki. Tarehe 25 mwezi wa August hadi tarehe 1 mwezi wa Septemba, na Mungu anaenda kukubariki sana. Itakuwa Sunday to Sunday. Usisahau ya kwamba kesho siku ya Friday tutakuwa na service hapa, special service hapa ambayo inaanza saa 4, na Mungu anaenda kukubariki. Until next time, I am Apostle and Prophet Francis Irungu, GDM International hapa Jogoo Road opposite City Stadium. Bye bye. Amen.
All things are possible. All things are possible. All things are possible.